Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, litakapochukuliwa jambo likaegamizwa au likapelekwa kwa mtu ambaye si muhusika, mtu ambaye hana uwezo, fantadhiri saa, basi subirini kiyama, au kama akala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inamaanisha likichukuliwa jambo likapelekwa kwa mtu ambaye hana uwezo, hana sifa zinazostahili, mtu huyu ataliendesha jambo kinyume. Hawezi mtu kupewa uongozi wa kidini ikiwa huyu mtu hana ujuzi wa masuala ya kidini. Hawezi mtu akapewa nafasi ya kutoa fatwa ikiwa mtu hakusoma sheria. Hawezi mtu akapewa masuala ya utawala wa kidunia akawa yeye ni kiongozi katika sehemu ikiwa yeye hana uwezo, hana nafasi, hana uchungu wa kuwa katika kiongozi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutahadharisha kila jambo lipelekwe kwa mtu ambaye ana uwezo, ana ujuzi na ana sifa. Tuache kupeana mambo kwa sababu ya kulindana, kwa sababu ya kuangaliana, kwa sababu ya kufanyiana feva. Hapa tutatafuta matatizo na tutatafuta maangamivu katika dunia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze katika kuyafanya ya sawa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.